Ni Mtoro TV.
Tukaeni kidogo namaliza hapa, ndo pazuri sasa. Mfungo 4 ni mmoja katika miezi gani? Mitukufu. Mungu Bwana fundi anamaliza mwaka kwa moja katika miezi mitukufu na anaanza mwaka kwa moja katika miezi mitukufu. Miezi mitukufu ni mingapi? Wa kwanza Dhul Qada, Dhul Hijja, Muharram na Rajab. Hii mitatu inafatana, mfungo pili, mfungo tatu na mfungo nne. Hii ni miezi minne bora katika mwaka. Inna iddata shuhuri inda Allahi ashara shahran fi kitabillah yauma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum dhalika dinul qayyim. Mungu anasema idadi ya miezi ni miezi mingapi ya mwaka? 12. Katika miezi 12 hiyo kuna miezi minne mitukufu. Miezi minne mitukufu ni kuanzia mfungo pili, mfungo tatu tuliomalizia mwaka, na mfungo nne huu tuliofungulia mwaka. Alafu kuna mwingine upo kule Rajab. Sawa sawa. Hii ameifatanisha pamoja hii. Sasa niwape siri nzuri. Leo mwezi ngapi? Mwezi 5 katika miezi minne bora. Kuna siku inaitwa yaumu Ashura, siku ya 10 ya mfungo tano, mfungo 4 huu tulioanza nao. Ukiifunga siku hiyo unafuta madhambi yote ya mwaka jana. Nirudie hapo. Tarehe ngapi? Mwezi tarehe 10 ambayo leo ni 5, hesabu itakuwa juma ngapi? Jumatano eh? Funga Jumatano mzee. Ukiifunga Jumatano umemaliza zile dhambi za mwaka jana zote kwa siku hii. Uzuri wake uanze na siku moja kabla. Inakuwa inaitwa Tasua. Inaitwa Tasua. Haya, tunapiga hesabu. Tasua itakuwa juma ngapi? Jumanne. Unaanza kufunga juma ngapi? Mimi nakwambia usianzie hapo, anza nyuma yake. Itakuwa juma ngapi? Jumatatu. Kwa hiyo Jumatatu unapata sunna ya juma ngapi? Sunna ya Jumatatu. Jumanne unapata Tasua. Jumatano, Alhamisi. Mmeelewa vizuri eh? Siku ngapi hizi? Nakupa nne nyingine. Haya, Jumatano ni mwezi 10, sawa? Alhamisi unapata hapo. Umeelewa? Alhamisi, alafu Ijumaa masiku, umeona masiku yanakuja? Una masiku meupe, sio meusi, masiku meupe. Una siku 8 mfululizo kuanzia Jumatatu, funga siku 8 mfululizo. Unauanza mwaka na mithawabu isiyokuwa na ile misabu kiti kiti. Mithawabu kiti kiti. Lakini kuna watu hawatofunga hapa. Hebu nionyesheni mikono juu. Yaani kuna watu mpaka leo maneno haya hawayaelewi. Sherama, tia ndani wote hao. Wamefunga? Niambie, onyeshe mikono, hawataki. Ukuja na pingu. Ni wewe umetoka huko mbele. Hizo ndio fursa alizosema Mtume Muhammad. Inna lirabbikum fi dahrikum hadha lanafahat fata'aradhu laha fa'asa ahadukum tusibuhu nafhatun fala yashka ba'daha abada. Hadithu sahihi. Mtume anasema Mungu amekupeni fursa katika kila mwaka, zitumieni. Inawezekana mmoja akaitumia vizuri fursa moja ikawa ni sababu ya wema wake mpaka siku ya Kiyama. Mungu atujalie katika hao. Nafha zenyewe ndio kama hivyo. Tasua funga, Ashura funga, Jumatatu funga, Alhamisi funga, masiku meupe funga, masiku meusi funga. Yaani wewe unafanya ibada tu masaa yote, na Mwenyezi Mungu atujalie katika hao tupate kheri za mwaka huu. Na mara nyingi haya tukiambiwa wakina mama wanaelewa zaidi kuliko sisi tunaojifanya bize. Nirudie hapo.
Wanawake Mungu awajaze kila la kheri. Yaani hivyo kama wapo, inawezekana wako wawili tu huko juu, watafunga siku zote na wataniuliza uliza. Kazi tunayo sisi huku wauza nazi. Shehe, raha ya pepo mtu kuingia na mkewe. Pepo gani sasa unaingia peke yako au anaingia mkeo? Anaenda kuolewa huko. Yeye kafunga siku zote, wewe unajifanya hivi, ndio mnaachana tena pale mlangoni, hakuna kuitana hane wala unasikia sana habibti. Hujafunga. Anamtafuta alofunga mwenzio, anaenda kukaa Firdausi huko. Alafu wewe uko huko. Mungu atukinge na hayo. Kamata wote hao. Mnanielewa vizuri? Raha ya pepo mtu kuingia na nani? Na mkewe. Ngoja niwasomee aya, msije mkaona na maneno yangu mimi. Nimesoma kusudi, nimesoma kusudia. Inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun. Mbele, hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-araiki muttaki'un lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un salamun qawlan min rabbir rahim. Maneno ya Mungu hayo. Anasema inna ashabal janna, niongeze basi, inna ashabal janna, hakika watu wa peponi, watu wenye pepo yao. Sasa mwenye Dar es Salaam yake, watu wenye pepo yao. Inna ashabal janna al-yawm, hakika watu wenye pepo yao leo, fi shughulin, wapo katika shughuli zao. Fi shughulin, wapo bize katika shughuli zao, ni wenye kustarehe peke yao. Hum wa azwajuhum, na wake zao. Shughuli ufanye na mkeo. Hum wa azwajuhum fi dhilalin, katika vivuli, ala al-araiki, katika makochi, muttakiun, wameegemea. Raha ya kochi, egemea na mkeo. Kochi zuri, umekaa peke yako, rafiki yako TV, huna kitu. Nakumbuka miaka ya nyuma, namalizia, niliwahi kusafiri mara ya kwanza mimi nilikwenda Arabuni, Abu Dhabi, na babangu mmoja hivi, babangu mdogo Sheikh Juma. Alinichukua na wakati ule ndio nimerudi kusoma, ananipenda sana, akanambia baba, twende ukatembea Arabuni kidogo. Yeye alikuwa mfanya biashara, katika wafanya biashara wa mwanzo, akanipeleka kule. Wakati ule nishaoa, umeelewa? Basi tumekaa, tumepokewa, tuko katika jumba moja zuri juu kabisa hivi, tunaona view ya ule mji. Sawa. Usiku mzee akanambia, Walidi, hapa pazuri kweli kweli hapa. Nikaambia sasa, nikamjazia, unaonaje tungekuwa na wake zetu hapa? Akasema umejuaje? Maana ile starehe yenyewe pale haikuwa na raha kwa sababu tulikuwa wenyewe masela watupu. Kwa hiyo tumeelewa. Mimi bwana Walid nakupenda akili zako. Nikamwambia mwakani fanye basi tuje wanne huku, wewe unakuja na mama, mimi nakuja na mwanao, tunaangalia. Ndio raha ya pepo. Sawa sawa. Basi sisi tukafanye na wake zetu wakafanyaje? Wakafanye. Raha ya pepo, unaingia na watoto wako na familia yako, mkeo yuko hapa na ndio kusema Mwenyezi Mungu siku isiwe ile yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi likulli mri'in minhum. Wewe ingia katika ile nyingine ile, walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min ujurihim min shay'in. Mungu anasema wale walioamini na vizazi vyao vikaamini, wote wakafanya mambo mema, hawa hawatokimbiana siku ya Kiyama. Ile yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi haitowakumba. Kuna watu wakifufuka makaburini wanakimbia watoto wao, wanakimbia baba zao, wanakimbia familia zao. Lakini kuna watu wakiamka, akitoka tu katika kaburi anaulizia, Nabili yuko wapi? Nabili anamuulizia, babangu yuko wapi? Firdausi kwa anakuja. Twendeni kwa Mungu. Mnakwenda namna hii nazafa. Msalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli sallim alayhi.
Msalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli sallim alayhi.
Tujitahidini fanya hivyo. Kwa hiyo maneno haya msiyachukue kama burudani, mkayaona matamu mazuri yanataka kutumiwa. Tusemeni inshallah tukayatumie haya. Na mwaka huu umeanza, tumeanza na maneno haya laini mazuri. Kila mmoja sasa akabadilishe taratibu, afanye zaidi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili Mungu naye amfanyie mambo yake. Na wanachuoni pia ni dalili. Juaje mtume bila wanachuoni wewe? Kwa hiyo wanachuoni kuna baadhi ya mambo mengi nayo wametusaidia kutokana na kuna vitu vinaitwa tajriba, kuna vitu mujarrabati, ndio wanakuambia fanya hichi hadi unainga unakosa mazuri, wenzio tunayapata. Tajriba ni experiment, na Waislamu ndio wenye Kiswahili inaitwaje experiment doctor? Majaribio. Majaribio. Uislamu haukukataza kujaribu. Sisi ndo wenye laboratory, sisi Waislamu ndo asili yake sisi kutesti, kujaribu, kupandanisha hiki na hiki kinatokea kile, hiki na hiki kinakuwa hiki. Tunawaachia wazungu, sisi wenyewe tunabaki lete dalili, lete dalili. Sema shahidallahu annahu la ilaha illa hu, malaikatu wa ulul ilmi. Wanachuoni Mungu amewataja kwamba Mungu ameshuhudia kwamba yeye ni Mungu, malaika ameshuhudia kwamba yeye ni nini, na wanachuoni pia wameshuhudia kwamba yeye ni nani. Umeona Mungu amewataja ulul ilm. Kwa hiyo mtu mwenye elimu usimvuke, huyu ana elimu usimvuke, chukua maisha yako kwa mwenye elimu. Lakini wazungu bwana wajanja wamefanya mmekuwa jamidi. Kwa hiyo kwa kujua kwamba wewe na mimi hatuna uelewa wa kuyaelewa moja kwa moja maneno ya Mtume Muhammad, miongoni mwa sana sana ni ya Latif ya najitahidi kila siku ipate mara 129 kila siku, tajriba. Lakini kuna vitu mwaka ndo tunauanza huu, tuseme kabisa, misikiti mingi. Hata jana niliswali msikiti mmoja magharibi huku, niliitwa kufungua darasa. Baada ya magharibi hamsemi ile la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli. Semeni, imethibiti hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kusema kila anavyoamka na kila anavyoingia jioni, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, mara 10, kana lahu adlu raqbatin min waladi Ismail, ni sawasawa na kwamba kamwacha mtumwa mmoja katika watoto wa Ismail. Wa kutiba lahu ashara hasanat, na anaandikiwa mema wa anhu ashara sayiat, na anafutiwa mema 10, yani madhambi 10. Wa rufi'a lahu ashara darajati, na ananyanyuliwa daraja 10. Wa kana fi hirzin minashaitani fi yaumi, na siku ile shetani yamchezei, shetani akugusi, atawagusa wasiosema maneno hayo. Kwa hiyo asubuhi sema hiyo, na ikiingia magharibi sema hiyo, ukiamka asubuhi sema hiyo, ikiingia magharibi sema hiyo, mpaka unakufa. Kila siku unapata thawabu 10, unafutiwa madhambi 10, unaandikiwa umemtoa mtumwa mmoja katika waladi Ismail, lakini shetani anacheza mbali na wewe. Ndio utajikuta kama ulikuwa una uteja wa kuvuta bangi, una taratibu, una uteja wa shetani haji tena. Ndio wazee wetu misikiti yote ilikuwa kuswali baada salamu tu, baada ya kwa Ya fursa. Leo mimi nazungumzia fursa. Assalamu alaykum warahmatullah. Assalamu alaykum warahmatullah. Imamu anaanzisha la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La, wenyewe tena walikuwa wanaitia kwa nyimbo. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir. Walikuwa wanafanikiwa, wazee walikuwa wanafanikiwa wale, kwa sababu siku nzima hana shetani. Na magharibi mwaka huu unaposwali mwambie imamu wako, vipi ile hadithi huijui? Tunazi fursa. Nimeona niaseme hayo leo. Niaseme hayo Jumaa yetu ya mwanzo. Hata wal aibun saati lati anta fiha, mambo ya kuficha ficha elimu, soma elimu ndo hizi na hizi tajriba zitumieni. Nenda leo kaseme ya Latifu Latifu mara ngapi? Mara ngapi? 109. Mungu anakuondoshea yale mengi ya mazito aliyokuandikia, kwa sababu unajua hapo katika maisha yako kuna mambo Mungu amekuandikia yale. Kwa hiyo ukisema, umeelewa? Mungu anayaondosha yale mazito. Na ndio maana waliitumia sana wazee ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu. Hata salatu ala nabii zao zilikuwa zina ya Latifu ndani. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wazidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farij anna ma nahnu fihi ila nas'aluka raddal qada'i bal nas'aluka lutfa fihi. Maana ilahi la nas'aluka raddal qada'i, Mungu hatukuombi kurudisha nyuma qadha, kwa sababu kuna mambo ushatuhukumia yatatukuta. Bal nas'aluka lutfa fihi, tunakuomba upole katika hayo. Tunajua kama wanadamu na sisi ni waja wako, kuna uliokwisha tuandikia, sisi hatukwambii hayo yasiwe, yawe kwa mipango yako, lakini sisi kama waja wako madhaifu, nas'aluka lutfa, tunakuomba upole wa hayo. Kwa hiyo sisi kwa sababu hatufanyi hayo, yale mambo yakija yanakuja mazito mazito vile vile na uzito wake. Tumswalie Mtume. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Allahumma ya awwalal awwalin wa ya akhiral akhirin wa ya dzal quwwatil matin wa ya salam sallimna muslimin. Allahumma ya awwalal awwalin wa ya akhiral akhirin wa ya dzal quwwatil matin wa ya salam sallimna wal muslimin. Allahumma ya awwalal awwalin wa ya akhiral akhirin wa ya dzal quwwatil matin wa ya salam sallimna muslimin. Allahumma inna fi qablatika haythuma kunna falahidna bi'aini inayatika haythuma kunna. Allahumma inna fi qablatika aynama kunna falahidna bi'aini inayatika aynama kunna birahmatika arrahimin. Allahumma afina waltuf bina wahfazna wal muslimin. Allahumma kfina wa iyyahum sharra masaibid dunya wad din. Allahumma ajil bifarajika alaina wa ala kafatil muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Ya alima sirri minna la tahtiki sitra anna wa afina wa'fu anna wa kullana haythu kunna. Ya alima sirri minna la tahtiki sitra anna wa afina wa'fu anna wa kullana haythu kunna. Ya alima sirri minna la tahtiki sitra anna wa afina wa'fu anna wa kullana haythu kunna. Ya mughithu aghithna wasrif anna su'a. Ya mughithu aghithna wasrif anna su'a. Ya mughithu aghithna wasrif anna su'a. Allahumma asrif anna su'a bima shi'ta wa kayfa shi'ta innaka ala ma tasha'u qadir. Ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna dhamannaka anfusana wa auladana wa amwalana wa ma an'amta bihi alaina wa man ma'ana wa ma ma'ana wa man ahatat bihi shafaqatu qulubina wa judurati buyutina wa haula'il khaliqati ajma'in. Wa kullana wa lahum khaira hafidhin ya khaira mustawda'in fid dunya al akhirah. Allahumma ya sarikhal mustasrikhin wa ya ghiyathal mustaghithin wa ya mufarrija kurabil makrubin. Qad tara makanana wa ta'rif halana wa la yakfa alayka Amrina wa hasbuka min su'alina ilmina. Allahumma ya kulli asir yasir alayka kulli asir wa taysiru kulli asir alayka asir. Allahumma la yahtaji ila albayani wa tafsir hajatuna ilayka wa anta alimun biha wa basir. Allahumma altuf bina fima jarat bihi almaqadir. Allahumma altuf bina fima jarat bihi almaqadir. Allahumma altuf bina fima jarat bihi almaqadir wa hawwil alaina kulla asir birahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin innaka ala kulli shay'in qadir. Tumekaa hapa katika wakati Jumaa ya mwaka wetu wewe ni mkwesi na utujua sisi wako, tutekeleze haya yote kwa namna nzuri na ukuridhi wewe yako na kheri kwetu sisi. Alamin. Kila ambalo ana yake hapa Mungu mkidhie, mwenye deni mlipie, maradhi muondoshee, mwenye haja ambazo nzito nzito Mungu ziondoe, zito lifanye jepesi, jepesi liumbilishe. Innaka ala kulli shay'in qadir. Tunakuomba ya Rabbi baraka na amani ya nchi yetu. Viongozi wetu wanatuongoza, Mungu wape hikma, wape uvumilivu, wape uvumilivu, wape uvumilivu, waweze kutuongoza kwa namna ambayo kwamba wewe inakuridhi, lakini na ina kheri na kwetu. Utupe mvua iliyokuwa na kheri tunahitaji, na utuondoshe na mabalaa kama mafuriko, vimbunga na matetemeko. Innaka ala kulli shay'in qadir. Utukusanye sisi na watoto wetu kiumeni na kikeni kwetu, utuondoshe kila aina ya baya, ikiwa la magharibi au la mashariki, kaskazini au la kusini, la mwanadamu au la kiumbe mwingine, la mchana au la usiku, la mbali au karibu, ya Rabbal alamin. Kama nilivyokuomba ya Rabbi, mimi kwa niaba ya waja wako hawa ambao wameswali swala ya Ijumaa hapa katika msikiti wa Kichangani, tuna mengi ambayo kwamba tunakuhitaji ya Rabbal alamin, hatuyawezi kuyaondosha ila wewe ndio mkwasi wa mambo hayo. Tuondoshe haya kila la aina zito ya Rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Mtoro TV.